Bane Machibya,
Ee baba,
gitumo mulidebela unene ndi hihi sana ni familia ya mfalme. Sasa ahali mfalme henaho guliho nimo gwa kuhusu kutoja ng'wana wakwe
ang'wakwe henaho.
ahang'wakwe henaho.
Sasa baba, ang'wakwe henaho angu balīho bayanda babīlī,
Ehe.
nīmbo wa kinehe ūyo alītojiwa henaho ahang'wakwe?
Uyo alitojiwa henahaho aliho nyanda alitanwa Kabukaje, nu Kabukaje huyo tulitegemea ize abize kiongozi wa sī yise yaniyi iya Kabiga.
Ūkabukaje angu ūnyanda ūyo wīngile mujini haha?
Ng'wenuyo wingile mjini.
Sawa gete baba.
Ehe,
Ahenaho nalīnatīho kūkīja kūja hanyama, jilīnjongo jabyagi nyama, nūkīja kūja kinehe hanyama.
sawa, ndio baba.
Kwa hiyo baba, huyo Kabukaje anamuoa nani?
Kabukaje anamuoa binti wa mzee Nhungwi ambaye wewe bahati nzuri kabisa ni rafiki yako anayeitwa Shija. Atakavyokuwa ameozeshwa ndiyo mtarajiwa kuwa kiongozi wetu wa ardhi hii ya Kabiga. Hivyo basi, ikitokea mmesikia ngoma kutoka familia ya mfalme, mjitokeze ili kufanya shughuli za pale kwa bila mgomo, kwa bila kutetereka.
Sawa baba, tumekuelewa.
Ndio.
Nipo ndani mara moja.
Haya.
Baba ūnene nasaja lelo nalalaga mhayo.
Hongera, nafurahi kusikia hivi,
Hongera ya nini tena rafiki yangu?
kwa sababu nimesikia unataka kuolewa katika familia ya kifalme.
Nashukuru rafiki yangu, ni kweli, maana mi baba aliponiletea hizo taarifa nilifurahi sana, maana ndoto zangu ilikuwa ni kuolewa katika jumba la kifalme. Nahisi ndoto zangu zinaenda kutimia kuwa malkia wa hii himaya ya Kabiga.
Kuna Mang'oma na Kabukaje, kati yao nani anataka kukuoa?
Joyce rafiki yangu, katika jumba la kifalme kijana anayejulikana mwenye maadili ni kijana mmoja tu. Nafahamu na unamfahamu. Kijana mmoja tu ambaye ni mwenye maadili katika hiki kijiji ndiye atakayenioa mimi.
Basi hongera.
Heshima yako mwana mfalme.
Utukufu uwe juu yako.
Mang'oma, kwa nini unapinga kumwoa Shija? Tambua kwamba Shija ni mwanamke sahihi kwako kwa sababu ni chaguo la mizimu. Tambua Shija ndiyo mwanamke ambaye kwa maono anaonekana kuwa malkia wa hiki kijiji cha Kabiga. Kwa maono ya mbali, wewe ndiye mfalme mteule kwenye hiki kijiji. Na ili uwe mfalme, sharti uwe na mwanamke. Inaonekana kabisa kwamba Shija ndio mwanamke bora kwako na ndio atakuwa malkia wa hiki kijiji. Kama unapenda watu wa ardhi ya Kabiga wapate shida, basi usimuoe Shija. Lakini tofauti na hapo, ili watu hawa waendelee kuwa huru, ifurahishe mizimu ya ardhi ya kijiji cha Kabiga kwa kumuoa Shija. Mwana wa mfalme, tambua wewe ndio kiongozi mteule wa hiki kijiji ama himaya hii ya Kabiga.
Mang'oma mwana wa mfalme, nifuatilia mazungumzo yote. Naomba kubali kumuoa Shija ili upate nafasi ya kuwa mfalme na mimi nipande cheo.
Mashimba,
Naam mfalme.
nimekuita
Ndiyo mfalme.
kama tulivyokwisha kuzungumza siku za nyuma kidogo, kwamba sasa ni lazima pawe na maandalizi kwa ajili ya kutafuta kukaa kwenye kiti changu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa kwa leo nimekuita kwa jambo jingine.
Sawa sawa.
Kama unavyofahamu mila zetu na taratibu,
Ndiyo ndiyo.
hakuna anayeruhusiwa kuwa mtawala bila kuwa na mke.
Sawa sawa.
Hapa inatakiwa ende kwa mzee mmoja anayeitwa Kungwi.
Sawa sawa mfalme.
Kwa hiyo mzee Kungwi ana binti anaitwa Shija.
Ndiyo. Sawa.
Kwa sasa hapo ndipo peleke hizo habari kwamba sasa kijana wangu Kabukaje anahitaji kuoa pale.
Sawa mfalme. Sawa sawa.
Kwa leo nimekuita kwa hilo,
Ndiyo.
maana wewe ndio mzee wangu.
Sawa sawa.
Kwa kafike kawapashe hizo habari.
Ndiyo.
Baada ya kumfikishia hizo habari, huku taratibu zingine zikiendelea kuandaliwa.
Ndiyo. Sawa sawa.
Lazima mila zetu, tamaduni
Ndiyo. Ndiyo.
zetu lazima zifate kama wenzetu walivyotutangulia walivyofanya, na sisi hatutasita kufanya hivyo.
Sawa sawa mfalme. Sawa sawa mfalme. Nitafanya kama ulivyoniagiza. Kwa heshima yako mfalme.
Utukufu uwe juu yako.
Mzee Hungwi, nadhani una taarifa ya kuhusu familia ya mfalme juu ya binti yako.
Mzee Mashimba, habari ndi najo. Habari giti janijo. Asilulu unene ndi mku kayisumo ndibonela mho.
Kila shikola shili sawa duhu hamo na taarifa mpya.
Unajua anaolewa na nani?
Unene aha naho ubudebi wane Mzee Mashimba sifahamu. Tumanaga gete giki nulu nani aliho uyo aliza kuntola unshike wane natumana hene.
Basi binti yako amepata bahati katika ile familia, ataolewa na kijana anayeitwa Kabukaje.
Samani mshauri wa mfalme, samani babangu, samani kakangu. Mimi sitaki kuolewa na Kabukaje. Angekuwa Mang'oma ningeolewa naye. Kabukaje simpendi, mimi nayempenda ni Mang'oma.
Mzee Ng'ung'wi,
Mzee Mashimba,
ni vipi? Tumetaja tu jina la Kabukaje, binti akabadilika ghafla akaondoka.
mimi Mzee Mashimba, maswala hayo niachie mimi na mji wangu, nitazidi kuukarisha. Mzee Mashimba, unene nabi munhu wa kushangaa, ila pamoja na kushangaa shike wane aho wanyomba untoji na kubuka, iswala giti lyanilo nakulimala duhu, nitamkalisha yule binti yangu na nitamsihi vizuri.
Nipeleke taarifa gani kwenye familia ya mtukufu mfalme?
Twalaga taarifa nsoga duhu, utizubi munhu wa kuwaza giki nulu jikubi taarifa mbaya yaya. Twalaga taarifa nsoga duhu na ikushila kisoga duhu. Na kubi munhu wa kung'wigasha twendelea kunsihi kisoga, mambo gakushila duhu kisoga.
Basi mimi nakuombea ukae na binti yako umshauri ili bahati hiyo aipate. Kwa heri mzee Ng'ungwi.
Duhu shida Mashimba, shida.
Na sawa sawa.
Heshima yako mwana mfalme.
Utukufu uwe juu yako.
Mwana mfalme, naweza kuongea na wewe? Mang'oma, nadhani hii si mara ya kwanza kukutana na wewe. Kwa nini unaendelea kupinga swala la kumwoa Shija? Kwa nini unapinga kuoa? Angali unajua kwamba wewe ni kiongozi mteule, na ili uwe kiongozi ni lazima uwe na mke, na Shija ndiyo mwanamke aliyeteuliwa na mizimu ya ardhi hii ya Kabiga. Inakuwaje wewe unapinga?
Sio kama sitaki kuelewa. Hata mimi mwenyewe natamani sana niwe mfalme kwenye hiki kijiji, lakini nahofia usalama wa mama utakuwa ni mdogo sana, na hakuna binadamu ninayempenda katika hii dunia kuzidi mama yangu. Nampenda sana mama yangu.
Mang'oma, chagua kitu kimoja kati ya vitu hivi viwili: kumfurahisha mama yako au kuwapoteza wanakijiji wa ardhi hii ya Kabiga.
Yani gete. Yani lelo. Uliko lembe. Yani milembe lelo. Lelo wizaga nshauri wa kule ntemi. Aho wiza. Ngole kumbuka makwambilo tata.
Nalekumbuka.
Mayoki.
Kayomba Shija alitola ng'wa ntemi.
Wamane chakagete mwene. Sasa lulu wizo nshauri uyomba giki ukuli ntemi unyando wa kutoraha bali ntorushija Kabukaje. Awambato Kabukaje. Utatekete wasambi samba impaki o bukana nguzu kete. Eteke. Amo shale pongezo mhayo. Kubuke kale mpeki. Baba niwe razi. I razi kiyange.
Wale wayomba
Ayomba Kabukaje. Oshija ubuka na asira.
wabuka na hasira uyomba kinehe lūlū?
Ayomba mtani wiya razi. Ayomba razi. Yani razi oyomba giki. Nagotola kwa ntemi. Yani i. Nitake Mungu bebe. Angola mpeki okole ntemi unene uru Mang'oma ukabukaje yaya nitake. Kulo mchezo aina nakuitirwe. Mchezo gu.
Kaka, hamo Shija alīnamunhū ūngī ūyo antogilwe? Ītī kūnlazimisha atolwe na Kabukaje antogilwe Mang'oma.
Akuntoka kwangu. Kashoka ubinga kashoka matu ubingwangu. Yani ukabukaje wa ntemi. Nyanda wa numba ya kabili. Hangare wamba kontoka kwa. Ani nasaketeke napandika bahati nakalinda kulinda ngwantemi. Ya ye. Ah.
Kaka, ūtīko kūnlazimisha atolwe na munhū ūyo atantogilwe, ūyo antogilwe Mang'oma.
Ulamba kine. Ila kana mo sega kangu. Mure kumobingwe. Ali chagane yoko pumpa wewe. Tolagi. Ano obebe. No afo obengwe. No ngwiyo. Yani isaka bahati geta kaya. Keke bagosha. Yani akili ya kijinga jinga tu. Isaka bahati yako tola kule ntemi. Wale mageta rafu azani no abaliho. No shauri hangari wakambikine lulu. Bagosha. Ana balumbu bana geta aba. Naheni. Boni bona. Ani leto Shija. Hey.
Kaka, ina maana wewe ndio kizuizi cha kumuoa mimi Shija? Kipi ambacho ufahamu? Huyu mwanamke ndio ninayemuoa mimi, na utambue kwamba mimi ndio mtoto wa kwenye hii ardhi, na huyo ndo alikuwa anastahili kuwa malkia wa kijiji cha Kabiga.
Hiyo ni ndoto ya mchana. Subiri usiku urudipo tena ukawaze. Hiyo ni ndoto ya mchana. Hakuna hata mtu huyu, hakuna hata mwana himaya wa hiki kijiji atakutazama na kukusikia unaongea maneno kama hayo akakupigia makofi. Haiwezekani na haitakaa itokee. Wala kumpata mwanamke wa kuendana na huyu katika hiki kijiji hayupo. Hapa hayupo. Na hautompata katika hii himaya. Hebu jitafakari. Angalia wanahimaya wote hapa. Alafu kisha ujiangalie na wewe. Kama unataka mwanamke wa kuoa, nenda ukatafute huko ulikotoka kwa watu wanaofanana na wewe. Lakini hapa hautopata. Na hapa hayupo kiufupi. Hapa hayupo kwanza.
Kaka,
Kaka kitu gani bana? Hebu nishushie. Nishushie kabisa, naomba unishushie. Kwanza naomba unishushie.
sikia kakangu,
Ah, hiki kidole sikitaki. Unajua kama sikitaki?
sikia
Wewe umetoka juzi umeona ule umependa. Na je kama ikipigwa goma hapa wanawake wote wakaja, si watakuwa ni wako kwako? Hebu jielewe. Jielewe, jitafakari, sawa? Hizo akili za kubumba ulikotoka, nenda kawaonyeshe huko, warudishie huko huko. Sio hapa.
ulichonifanyia au nilichokiona hapa, umewasha moto kakaangu. Shija, unanipenda mimi au unampenda Mang'oma?
Be. Ndiyo. Nampenda Mang'oma na wewe sikupendi wewe Kabukaje.
Yaani haufahamu chochote, yaani haufahamu mwanzo wa hiki kijiji hata mpaka hapa ufahamu. Alafu unakuja unipandisha sauti nini? Sawa, dogo.
Dogo, dogo. Tambua unaongea. Yaani mimi hapa kijijini ni kitambo, sawa? Hapa kijijini mimi kitambo. So unisetee marangi rangi, sawa? Hebu jiangalie kwanza. Jiangalie toka chini alafu angalia na watu, angalia tu ambao tupo hapa. Hivi unaweza kumuoa kweli huyu? Unaweza kumuoa huyu? Hebu nitolee kiwingu basi, sawa?
Sikia bwana mkubwa.
Naomba nitolee kiwingu, sawa?
Sikia kaka, sawa?
Sawa, sawa. Oi. Wewe. Wewe.
Shija. Shija.
Mbe.
Wa vipi mwambie basi. Vipi mbona kama unamtetea vipi?
Ina maana Katala ndo unampenda?
Nampenda Mang'oma na wala sikupendi wewe.
Ya.
Mang'oma, kwa vyovyote, iwe kwa jua, kwa mvua, niko tayari kwa lolote, ila niwe na wewe. Nakupenda sana Mang'oma.
Hata mimi sasa hivi sina uoga na sitishiwi na mtu yoyote. Sibabaishwi na sitishiki. Lazima nitakuoa, lazima ndoto yangu ikamilike. Lazima wewe utakuwa malkia. Nakupenda sana. Nakupenda sana Shija, nakupenda.
Nakupenda. Nakupenda pia.
Kuwa na imani.
Najua mtu ninayempenda ni Mang'oma, si Kabukaje. Hisia zangu zote ziko kwa Mang'oma, na Mang'oma ndo ninayempenda, si Kabukaje. Na kama ikishindikana kuolewa na Mang'oma, ni bora nikaacha kuolewa.
Lakini ungekubali tu akakuoa Kabukaje kwa sababu pia ni mtoto wa mfalme.
Joyce, sitaki kudanganya moyo wangu. Nasikiliza moyo wangu, bali sisikilize hisia.
Ah, basi sawa.
Heshima yako mwana wa mfalme.
Utukufu uwe juu yenu. Shija, naomba unikubalie nikuoe. Muda si mrefu mimi ndo nitakuwa mfalme wa hiki kijiji cha Kabiga. Naomba unikubalie Shija nikuoe. Make ndio mwanamke wa pekee na utakuwa ni malikia wa hiki kijiji cha Kabiga. Nakupenda sana Shija. Naomba unipokee.
Lakini Kabukaje, mimi sikupendi na sikuhitaji.